Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Falyawm almushahidun ma ad-da'iyatu al-alamiya ustadhat wa naiba raisatu ljamiyatu listiqamat litadamun wa taawun tanmiya daulati Burundi Nahimana Aisha Juma. Fakama tasmauna au tastamiuna minni, falyawm maana muhadaratan qasira haula ma mada. Almuhim an taarifu man ana, fa ana Aisha Juma min daulati Burundi, wa kama qultu lakum naiba raisa aljamiyat lilistiqamati wa litawun wa taawun wa tanmiya. Fama hadhihi aljamiya? Hadhihi aljamiya usisat 2008 miladiya وسجلت في المحكمة 2014 ميلادية. فهذه الجمعية معروفة لدى الجمعية كوميبو ولدى الحكومة البوروندية. Naam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu. Rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vipenzi wa TV Rais TV, kama mnavyonitazama hapa, TV ambayo ni online ni Ustadhati Aisha Juma kutoka Burundi, Bujumbura. Nikiwa hapa mimi kwa jina langu maarufu ni naibu wa shirika la Istiqama, na unapenda kulijua shirika hili la Istiqama liko vipi au lilianzaje? Shirika hili lilianza mwaka 2008 Burundi, Bujumbura, sehemu tofauti hadi nje ya nchi. Likawa limesajiliwa katika sheria za nchi mahakamani 2014. Shirika hili ndio lilisajiliwa. Kwa hiyo mimi niko hapa ni daiyatu al-alamiya, ni mwanamke ambaye nafanya kazi za dawa ulimwenguni internationali. Masha Allah, masha Allah. Na Mungu Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tufanye kwa ajili yake, na Allah atuzidishe imani na uchamungu na ikhlas katika kufanya jambo la hili. Kwa hiyo hapa ambapo tuko leo kuna yale ambayo majara anuyuni nas ai alburundiyin ai almuhibbin adin almuhibina adaula, fakama yaquluna baadhi nas hubbul watan min aliman. Naam, katika muda huu na wakati huyu, labda unataka ujue kuna nini ambacho kipo, ni kwamba nataka nikupe kidogo katika yale ambayo amepita katika macho ya vipenzi na akapita katika macho ya wananchi wa Burundi. An madha an Nur Ad-Din Kishki Sheikhuna Al-Fadil Sheikh Al-Alamiya Adai Al-Alamiya, mtoto wa Temeke. Ni kwamba nimefurahishwa na yale ambayo yalijiri mbele ya macho ya Warundi, ambaye Sheikh Nurdin Kishki kwa sasa tunamwita naye ni Mrundi pia. Hongera kwako Sheikh, hani allaka bima faalta wa bima amilta min daulatina al-asal wal halibi. Warundi tunakupongeza shekhe wetu Nurdin Kishki kwa yale ambayo uliyoyafanya katika nchi yetu ya asali na maziwa. Watoto wa Burundi tunasema nchi ya asali na maziwa, masha Allah. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akipenda vitu hivyo, kama vile unapenda kujinasibu mtu wa Temeke huko bwana. Basi na sisi Warundi tunasema wewe ni Mrundi mwenzetu. Tunataka tutoe shukrani za dhati katika baadhi ya mambo ambayo tumeyaona yanapita kwenye mitandao. Kwanza moja, tunakupongeza, tumeona Warundi ambao wako huko, yuko Sheikh Zuberi, tumeona Abdul Shakur, tumeona na watu mbalimbali, Salim, tumeona Bwana Kudra, tumeona Kitabu, tunaona unamwita kijana mdogo mdogo lakini sauti ni kubwa na mambo mengi, mashallah. Kwa mashairi, hongera, hongereni, anamwambia itikeni amina, watu wote mnaitika amina. Kwa hiyo ambalo tunalo katika muda huu na wakati huyu Ni lile ambalo linalonasibika na yale ambayo umeyafanya katika nchi yetu ya Burundi. Na ndio maana Warundi watakupenda sana, Waislamu wanakupenda sana masha Allah, na serikali ya Burundi inakupenda. Ni historia ambayo itabaki khalidan mukhalladan fi dunya ila mamati kabidhi rahman, nasalullah husna alkhatima. Ni kwamba katika yale ambayo umeyafanya katika nchi ya Burundi ni mambo ambayo yameishangaza hata serikali yetu. Umefanyeje ndoa 100 kwa wakati mmoja kwa siku moja kwa gharama kubwa? Allah subhanahu wa ta'ala awalipe wana Al-Hikma Foundation katika yale ambao mmekuja kuwafanyia Warundi, ni mambo makubwa sana. Mwenyezi Mungu akuzidishieni. Na tunaomba zisiwi 100 tu, hata 500, kwa sababu kama wanavyosema bachela na bachelati bado wako wengi, na hivi wengine wanajuta kwa nini siku hiyo na wao hawakwenda pale. Kuna jambo ambalo liliongelewa pale na mheshimiwa wetu Mufti Bwana Salim hafidhahullah, ni kwamba aliliongea neno, pia akaongea kadhi wa Islamu nchini Burundi Sheikh Ali Khamisi, pia na wewe ukaja ukalitia eko. Mimi nilikuwa niko pale katika watu ambao wamekuja kushuhudia zile ndoa, kwa kweli nilijuta ndani ya nafsi yangu na machozi yakanitoka. Sheikh Ali Khamisi Sompwe alizungumza kwamba hakuna ndoa ambazo zitafungwa wakapata fadhila kama vile hizi. Mashekhe wote wawepo, viongozi wa dini wawepo, viongozi wa serikali wawepo. Hizo ndoa kwa hapa Burundi haziwezekani kuwepo. Subhanallah. Wakanikumbusha Bi Zainab binti Jahshi radhiyallahu anha, wakati kila mmoja mmoja katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wakijisifu wakijigamba. Aisha radhiallahu anha anasema ye bintu Siddiqa aliolewa mashallah mwanamwari, umeona huko. Lakini Zainabu aliwaambia zawajakuna ahalikuna wa zawajani, Allahu akbar, Rabbi min fawqi sab'a samawati. Subhanallah. Zainabu binti Jahshi katika ndoa ambayo yeye aliyoipata yeye alikuwa anawaambia wanawake wengine, nyinyi wa baba zenu familia zenu ndio ziliwaozesha, lakini mimi ameniozesha Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu saba. Kwa hiyo ni katika neno ambalo liliniingiza huzuni uliokuwa mkubwa. Nikawasikitikia pia wale ambao walikuwa wamepata ndoa hizo, wakasema haiwezekani kwenda kufungiwa ndoa katika hadhara za watu. Mal jahalu wa mal mughaffalu wa mal hamiya, subhanallah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nikwambie ndugu yangu, fursa kama hiyo uliikosa kwa kweli, labda ulikuwa hauelewi ni kitu gani. Kwa hiyo tunakupa hongera, hongereni Al-Hikma Foundation katika yale ambayo mliyafanya na kiongozi wao Bwana Abdul Qadir. Allah subhanahu wa ta'ala akupe mengi mazuri na awapeni riziki ambayo haitoisha bali izidi usiku na mchana. Kwa hiyo katika muda huyo ambao niko nao hapa, tunazungumzia kitu ambacho kinaitwa fadilatu an-nikaha. Tuchukue tuzungumzie fadhila za ndoa kwa mukhtasari tu. An-nikahu fil Islam huwa aqdu zawaj shari'i baina ar-rajuli wal mar'ati wa tu'tabaru min ahammi al-ibadati allati taqwa al-alaqati baina az-zawjaini wa tusahimu fi binai usratin mustamira. Ni kwamba katika fadhila za ndoa kwenye Uislamu ni kwamba ni kuunganisha baina ya mwanamke na mwanaume, na ni miongoni mwa vitu ambavyo katika ibada vinavyounganisha mahusiano ya mke na mume na ujenga familia pia na kuiendeleza moja kwa moja. An-nikah lahu fadailun adida, na pia ndoa inazo faida nyingi. Minha, miongoni mwa hizo fadhila, tahsinu nafsi anil haram, ni kuilinda na kuichunga na kuihifadhi nafsi kwenda kwenye haramu. Wewe ambao una mke na wewe una mme, Allah awapeni, kwa sababu Mungu anaweza inshallah kwa rehema zake. Manake ukiwa na mke Unaichunga nafsi yako kwenda kwenye haramu. Fayalaha, masikitiko na maajabu. Na wengine wanawake Allah subhanahu wa ta'ala amewalinda na wakahifadhi, wanatoka wanaacha wake zao wa halali, wanakwenda kutafuta. Nyinyi vimada, nyinyi acheni fujo, acheni vita na Mungu, hamtoweza nyinyi. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablikum waqad anzalna ayatin bayinat. Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Mujadala kule anasema wale ambao wanajitia kupambana na kupigana vita na Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu wafanyeje? Huwadhalilisha. Acha zinaa wewe bachala, acha zinaa wewe bachaleti, acha zinaa wewe umeisha wa muhsana. Unasikia hapa katika fadhila kwenye Uislamu za ndoa ni kuilinda nafsi. Tunamwomba Allah azilinde nafsi zetu kwa rehema zake. Uko kwenye haramu atuepushe napo. Pili, binau usratin muslimatun, ni kujenga familia katika Uislamu au kujenga familia za Kiislamu. Ya tatu, al-injabi wa dhurriyati swaliha, ni kuzaa na kuipata familia ambayo ni nzuri, familia njema, kama vile alivyosema Mtume alaihi salatu wasalam, tanakahu takatharu, owaneni owaneni ili mzidi kwa wengi, fa inni mubahim bikumul umama yaumal qiyamat. Mtume alayhi wasallam akasema mimi nitakuwa huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, nitakuja na mimi kujigamba kwamba mimi nina watu wengi kuliko umma ambazo zilizotangulia. Allah tujalie kuwa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama vile alivyotamani Nabii Musa, lakini sisi ni katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukitazama tukiwa katika mwezi wa Rabiul Awwal, sawa na tariki 10 leo, ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alizaliwa min Rabiul Awwal. Alizaliwa Mtume alayhi salam Rabiul Awwal. Mtume alayhi salam alipozaliwa nuru ilikuwa kubwa, na ndiyo maana unaona watu wengi wakimzungumza Mtume alayhi salatu wasalam, takshairu juluduhum, ni kwamba miwili yao, nyoyo zao zinafanyeje? Zinasisimka. Lakini sivyo vile wanavyomzungumza ndio inahitajika kuzungumza. Kwa hiyo sio mada yangu. Mada yangu ya leo ni kumalizia kunako hizi fadhila ambayo Mtume alayhi salam aliyosema. Ya ingine ya mwisho, nashrul mawaddati warahma, ni kuyadhihirisha na kuyatangaza mapenzi na huruma. Waonaje umekaa mbele ya watu unamwambia kipenzi changu? Nakumbuka nyumba moja mimi ambayo nimeishuhudia, nyumba ya Kiislamu. Watu tuacheni chuki na husda. Unaposikia mume anamwita mke wake majina mengi mengi, majina tofauti, majina ya aina aina, halwa, busi, sijui nini. Na huyo naye yatamwishia. Tuacheni chuki na husda. Alhasadu, alhasadu, alhasud la yuslih. Mtu mwenye husda na mwenye chuki hawezi akafaulu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa watu kama hao. Unaenda kwenye ndoa pale wakisema mama harusi au bibi harusi utamwitaje mwenzako? Akisema hani, achana, yeye ndo wa kwanza, yeye ndo wa kwanza. Tuache roho kubwa Waislamu, tuache roho kubwa kama hizo. Kwa hiyo kuna nyumba mimi naitolea mfano ambayo bwana umoja kwa saizi ni marehemu, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, alianza kumwita mke wake Bi Khadija. Ukimuuliza kwa nini unamuita Bi Khadija, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwoa Bi Khadija alimuoa kwa nini? Kwa hiyo nakwambia wewe lielewe hilo jambo. Akatoka kwa Bi Khadija akaingia jina la pili akasema Bi Jembe. Kila mtu akija anacheka. Kwa nini unamuita Bi Jembe? Akasema mimi ndo ninajua kwa sababu gani ninamuita Jembe. Umeelewa hilo? Akachukua jina la tatu akasema jicho langu. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipomchukua alifishwa na hilo hilo neno, jicho langu, jicho langu, wewe ni jicho langu la kunitazamia. Kwa hiyo kuna majina ambayo wanawake wanapewa Kutokana na kheri zao na mema yale ambayo wanayafanya. Mwanamke mwenzako ameitwa jicho, mwanamke mwenzako ameitwa jembe, mwanamke mwenzako kapewa Bi Khadija, wewe unapewa nani? Kile nacho hakina hata nini. Kwa hiyo tunamuomba Allah ajalie waume zetu pia watupe majina matamu matamu mazuri. Unaitwa Malkia, unaitwa Maashuki, unaitwa Habibti, unaitwa Dhahari, unaitwa Sadri, masha Allah. Umeona? Kwa hiyo hapa ndio Mtume alayhi salatu wasalam hapa katika fadhila za Uislamu ni kuyadhihirisha na kuyatangaza na kuyasambaza mapenzi na huruma. Na ndiyo maana kwa kumalizia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani surati Rum, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayat liqaumin yatafakkarun. Allahu akbar. Inna lilqur'ani lahalawatan wa talawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hapa katika fadhila zake ye Allah kumjua na kumtambua, amewaumbia wanamume wanawake, akawaumbia wanawake wanamume. Allah akasema malengo gani? Litaskunu asakina wa min sharri alwaswasi alkhannas. Leo kuna baadhi ya familia na baadhi ya watu wao ndio huyumbisha ndoa ile alwasiwasi alkhannas. Allah anasema malengo ya ndoa ndani yake asakina ni kupata utulivu. Na Allah hakusema tu utulivu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka ndani yake mapenzi na huruma. Mme akimpenda mke wake amerogwa. Sasa wewe uendi kuroga na wewe uolewe, au na wewe uendi kumroga mme wako kaishi naye. Kwa hiyo yale ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala amesema mapenzi na huruma. Na katika hayo Allah anasema liqaumin yatafakkarun, ni kwa wale watu ambao wanafikiria ukubwa na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kumalizia mada yetu, mkiwa na Ustadhat Aisha Juma, tunakupongeza sana Sheikh Nurudini Kishki kwa yale ambao umeyafanya katika nchi yetu ya Burundi. Ni mambo ambayo mpaka muda huu yanasisimua. Umeshonea watu nguo wanawake 100. Umetoa mahari ya wanaume 100 wakapewa mahari. Subhanallah. Umewapa chakula wanawake na wanamume na wandugu zao wanne wanne, sijui wa sita. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pia umewarudishia nauli wenye kutoka mikoani kwenda na kurudi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tijaratan lan tabur. Hii ni biashara Sheikh Nurudini Kishki ambao wewe umeifanya, ambayo haiombi. Ingalau watu wakupige vita, hapawezi pakakosa mudhabedhabina, Allah akulipe. Mimi naweza nikatoa mfano kidogo tu. Tunashuhudia baadhi ya harusi nyingi, tunashuhudia baadhi ya wanamume wengi, kwanza wengi baadhi wamekuwa matapeli. Mwanamume anakuja na kuambia amevaa mashallah kanzu, mashallah kapendeza, kilemba kapendeza, mashallah, mwanamke na kaba kapendeza, lakini mwanamume anamwambia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni kuoe, unaonaje nikupe musafu tu juzuu? Anadharau kwanza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yu'ridu an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa.
Allah tukinge tusi miongoni mwa hao. Anakuja na kitabu cha Allah, anamwambia mimi nikuwe kwa juzuu, nikuwe kwa mushafu. Mwanamke akisikia vile ameona masha Allah mwanaume alivyo, anasema hakuna shida. Wewe baba, wewe muokope Mola wako wewe. Muokope Mola wako wewe. Ma hadafu nikahi wa ma hadafu dini, laisa dinu madhahir. Laisa dinu madhahiri. Unamtapeli mwanamke kwa kumpa mushafu au kwa mahari ndogo, unasema ndoa ambayo iliyokuwa yenye kheri, aisaruhumul mauna au mahari. Mwanamke akiona vile hakuna shida. Hujui kumvika mwanamke utanisame, lakini hujui kumwemelea. Sasa mtazame Sheikh Nurudini Kishki alivyofanya hapa katika nchi ya Burundi. Kila mmoja mahari mwanamke aliyokubali, Allahu akbar, ndio aliyopewa. Aliyekubali milioni alipewa milioni, aliyekubali 700,000 alipewa 700,000, aliyekubali laki Allah akupe. Lakini mko wapi baadhi ya Warundi wenye pesa, nanyi mkafanya mfano kama huyo, mkasema tunaanza basi tano tano, tunaanza ndoa tano, lakini pesa zenu yahsabu anna malahu akhlada. Kwa hiyo kwa kumalizia kipindi chetu katika TV online Rais TV, Allah subhanahu wa ta'ala walipe na wafungulie na wape vingi, awarahisishie katika yale ambayo wanaokusudia kuyafanya. Pia ni kwamba wameanza kongamano la kwanza juzi, na insha Allah Rais TV online mwezi wa 11 kama tariki kadhaa, karibu sana, wana kongamano la pili. Waonaje wewe wa kwanza katika kushiriki katika ile kongamano? Waonaje wewe wa kwanza katika kuupamba ukumbi? Waonaje wewe wa kwanza katika kuwasaidia? Wana shida ya kamera, wana shida ya kamera. Rais TV online, najua watu wa Ulaya hiki kipindi mnakiona. Tuma kamera yako ujipatie swawabu, kwa sababu hii ndio swadaka tunjaria ambayo wewe ukiacha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anatembea. Wewe hautoi mawaidha, lakini umetoa kamera isaidie kusambaza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu uko Ulaya na kuona unaniambia Ustadha Aisha, nipe namba, nitazikupa namba wala usijali. Pita kwangu mimi, namba zangu plus 257 69 73 38 67, Ustadhat Aisha Juma Burundi. Hizo ni za WhatsApp na kupiga na nilimikashi pia, usiokopi. Unajua sisi ni wamama mayatima. Ukisema nitangazeni tunakutangaza. Ukisema nifanyieni siri tunafanya siri, kwa sababu zote zinaruhusiwa, sadaka ya siri na dhahiri. Ukisema hata katika Qur'ani hivyo Allah aliwasifu, kuna wenye walitoa siri, kuna wale walitoa dhahiri katika msababu. Kwa hiyo nikisema subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuntum ma'a daya wa ustadhat Aisha Juma, naiba raisa aljamiyatu istiqamat litadamun wa taawun wa tanmiya dawlat Burundi, dawlat alhalibi wal asal. Ma'a salam.